Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, kila hatua kwetu nasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye bila shaka una mambo mengi sana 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 ambayo bila shaka yanaleta athari na mashaka makubwa katika kulub, mioyo ya watu. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna maneno mazito na makubwa ambayo sisi huwa tunasema ahris ala hifdhi alqulubi min aladha farajauha ba'da at-tanaffuri ya'sur inna alquluba idha tanaffara wudduha mithlu zujajat kasruha la yujbar. Maneno haya ni mujarrab sana. Tunasema ahris ala hifdhi alqulubi min aladha, jitahidi sana ewe ndugu yangu kuwa ni mtu ambaye unaulinda moyo wa mwenzako, usiufanyie maudhi, akiwa mkeo, jamaa yako, ndugu yako, linda moyo wake kwa kumwonyesha mahaba na mapenzi yaliokuwa mazuri kabisa, kwa sababu utapoharibu moyo wake, farajauha ba'da tanafuri yasur, kwani kuurejesha moyo ukarejea katika mapenzi ya dhati baada ya kuvuruga vuruga ni jambo gumu sana. Innal quluba idha tanaffara wudduha mithlu zujajati kasruha la yujbar, hakika kawaida ya mioyo namna ilivyo, pindi ambapo mapenzi yake yanaposambaratika na yakaondoka, hiyo ni sawa na mfano wa kioo kinapasuka, hakuna tena namna ya kuweza kukiunga katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ahris ala hifdhi alqulubi min aladha biidhnillahi alkarim, kila hatua kwetu nasaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu ambaye una matatizo, umewahi kupitia shida mbalimbali, mateso, manyanyaso, maumivu. Inawezekana kila ukaapo unafikiria tu yale kupitia, unafikiria hatua ambazo ngumu kabisa za mateso na maumivu ambazo uliopitia. Inawezekana ni kwa sababu ya kutendwa tu, wewe mwanamke, pengine mumeo amekufanyia vitu vibaya sana ambavyo huwezi kusahau, au mwanaume unaweza kuwa umepitia hatua ambayo mkeo amekufanyia huwezi kusahau. Lakini inawezekana kwamba katika sehemu za kazi au hata maisha mengineyo tu ambayo wewe unaishi, umewahi kukutana na tukio moja baya sana limeusononesha mno moyo wako. Nikwambie tu kwamba kukaa muda wote ukihuzunika na kusononeka na jambo hilo sio suluhisho. Sikiliza haya maneno, ni muhimu sana sana kwako. Nasema alhakim la yahzun bil alami almadhiya walakin yastainu bil hadir liyajtaniba ghaira. Mtu yote mwenye busara na hekima hakai muda wote akihuzunika kwamba ilikuwa hivi, niliteswa hivi, nikafanywa hivi. Kuteswa, kufanyiwa shida, maumivu uliyopata, kukaa ukiishi nayo kwa mahuzuniko siyo jambo la busara, bali mtu mwenye busara yastainu bilhadir, hujiandaa kwa wakati aliokuwa nao ili yasije kutokea, liyajitaniba ghaira, yasije kujitokeza mfano wa hayo, yasije kujirudia kama yale ambayo aliyokuwa amepitia. Kwa hivyo ina maana muda huu ni kusihi sana kujiandaa kwa hatua zijazo, ili yale uliyopitia maumivu, machungu yasije kujirejea tena. Kwa nini? Maumivu ya sahau, mateso ya sahau, machungu ya sahau, usiishi nayo, jipange ili yasije kujirejea tena kwa wakati mwingine, lakini usiyapuuze. Kuna kuyasahau na kutokuyapuuza. Kwa sababu gani? Anasema dirasatul madhiya muhimun liman yuridu at-tahdid bil mustaqbal. Somo lilopita ni muhimu sana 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 kwako kama unahitaji kufaulu katika masiku ya baadaye. Maana yake ni kwamba yale matatizo, shida, dhiki ulizopitia zichunguze, zinafundishwa kwako ili zisije kurejea tena, ili upate kuwa salama katika maisha yako. Wabila tawfiq, leo ni usia wangu kwako na ni miongoni mwa maneno mazuri ya busara. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu, napenda nikushauri na nikunasihi jambo moja la muhimu sana sana kabisa katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Jambo hili si jambo jingine isipokuwa ni jambo ambalo tumefundishwa katika Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia na kadhalika. Ndiyo binadamu anatakiwa uishi hivyo, hususan katika swala moja la masala mazima ya mtu kuwa na shida au uwe na maradhi ya aina mbalimbali.
Yapo maradhi aina mbalimbali na shida mbalimbali, lakini je, kuwa na maradhi na kuwa na shida za aina mbalimbali na matatizo aina mbalimbali, kukaa kwako tu kimya na shida hizo na matatizo hayo na maradhi hayo sio suluhisho, bali suluhisho ni kupambana ili kuondosha shida hizo na kuondosha matatizo uliyokuwa nayo na kuondosha maradhi yanayokusumbua ili uwe katika afya iliyokuwa salama. Na katika kuondosha maradhi na shida za aina mbalimbali ni lazima ufuate mwenendo ule ule wa Bwana Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume anatuambiaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likuli dai dawaun, kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Akusema likuli dai duau, yani kwamba kila ugonjwa eti una dua yake. Hapana, bali amesema kila ugonjwa una dawa yake. Maana yake dawa kwanza ianze, alafu kisha na dua iambatanishwe kutokana na dawa uliyoitumia. Na usikose kutufuatilia katika darasa zetu, katika magrupu yetu tunayozungumzia masala mazima ya matibabu na dua na nasaha kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na Sunna. Kumbuka ni Jamaatul Khairi Dua Center na Jamaatul Khairi TV Online. Unaweza ukatupata mimi Sheikh Yusufu Namakate, unaweza ukampata mwamba wa miambani Sheikh Saasi Alkubra, kadhalika unaweza ukampata mwalimu wa walimu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, ambapo tuko safarini kwa nasaha hizi kwa namba hizo zinazopita hapo chini, basi moja kwa moja utatupata. Namba ya Sheikh Yusuf wa Diwani 07 12 31 62 22. Namba ya Sheikh Saasi Alkubra mwamba wa miambani 0654 86 13 86. Na mimi Sheikh Yusuf Namakate unanipata kwa namba ya 0655 89 80 75. Inshallah, karibu Jamaatul Khairi, karibu Jamaatul Khairi TV Online, karibu Jamaatul Khairi Dua Center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.